Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaianza safari yetu asubuhi ya leo ya Jumatano kuelekea Durban, Afrika Kusini. Tutapitia Johannesburg mwendo wa masaa 3 kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam, na tukifika Joburg majira ya saa 7 tutachukua ndege nyingine mwendo wa lisali moja kuelekea Durban. Kwa hiyo tutafika Durban majira ya saa 9 hivi, vijana watapumzika, na jioni ya leo tutaweka miili sawa sawa, na baada ya hapo kesho Alhamisi tutaanza program rasmi ya kiufundi kuelekea katika mchezo wetu wa marudiano dhidi ya wapinzani wetu Stellenbosch.
Mipango iko sawa.
Mipango iko sawa sawa, lakini tutakwenda kuiweka mipango sawa sawa tukitua katika ardhi ya Madiba. Tumemaliza mechi yetu juzi, tukafanya mazoezi kidogo, lakini mazoezi heavy kabisa na program heavy kabisa tunatarajia kuifanya kwa siku 3 mtawalia, kwa maana Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tunaamkia kuna sherehe yetu ya kwenda fainali.
Semaji wachezaji zikoje kwa wale ambao tumewaona kwenye squad ambao wanaianza safari?
Sisi tunacheza fainali. Nendeni mkawaambie watu ya kwamba Simba anacheza fainali mwaka huu. Yes, na unapomwambia mtu Simba anacheza fainali, sio kama una bet au sio kwamba unapiga ramli, unazungumza kitu chenye uhakika kwa 100%. Labda tu yasiwe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Simba kucheza fainali mwaka huu. Labda Mwenyezi Mungu apitishe heri yake ya Simba asicheze fainali mwaka huu, lakini ukizungumzia in terms of quality, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia in terms of preparations, kwa maana ya maandalizi, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia ubora, ukizungumzia uzoefu, ukizungumzia mahitaji na matakwa, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kutusindikiza katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, terminal yetu sisi, ndeni mkaambie Watanzania, terminal yetu sisi, nendeni mkawaambie walimwengu ya kwamba Simba anakwenda fainali.
Semina?
Hilo wala halina kipingamizi, wala hiyo sio ramli, wala hiyo sio betting. Hiyo ni jambo la uhakika, Simba kwenda fainali mwaka huu.
Kipi kinakupa?
Ni mgumu kweli kweli, tukamsimamishia shilingi nyumbani kwake, tukatoka sare ya bila kufungana. Maanake sisi tulikuwa na advantage katika mchezo huo kwa sababu hatukuweza kuruhusu bao. Huo ni ubora wa Simba ugenini. Tukaja kwenye group stage. Kwenye group stage tukapoteza mchezo mmoja tu kati ya michezo mitatu ya ugenini. Tena nayo ilikuwa ni ushindi wa magoli 2-0. Ametufunga Constantine goli 2-0. Na tena sisi ndio tulimtangulia kumfunga Constantine. Makosa yetu ya kipindi cha pili, kushindwa kupata utulivu kidogo pale, ikapelekea Simba tukaruhusu mabao mawili ya haraka haraka, lakini katika mchezo ule sisi tulikuwa bora kwa asilimia kubwa kweli kweli. Hiyo ni Constantine ambaye alitokota magoli 2-0. Mechi na CS Sfaxien, mnyama anatakata pale pale Stade Rades Tunisia, mnyama anaondoka na ushindi wa goli 1. Mechi ya wale wa Angola, wale Bravos do Maquis, timu ambayo haijapoteza nyumbani kwao tangu tumeanza group stage, mnyama anakwenda kuchukua sare pale, goli la Ateba nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Waangola. Sasa hiyo ni rekodi ya mnyama kwenye michuano ya kimataifa. Tumekuja kwenye hatua ya robo finali, Al Masry akatuokota nyumbani kwake mabao 2, lakini tukampigia mpira mnene sana, mpira mkubwa sana, pamoja na kwamba alishinda goli 2, lakini yeye mwenyewe tayari akasema hapa tayari mimi nimeshatolewa, kwa sababu kama nyumbani kwangu huyu bwana amenitawala namna hii, nikienda nyumbani kwake atanifanya kitu gani? Kwa tayari huyo tukawa tumeshamtoa kisaikolojia. Hiyo ndiyo record ya Simba ugenini. Sasa hiyo record, na ukiangalia Simba kuanzia mechi ya kwanza na Al Masry hadi kufika mechi ya kwanza na Ahli Tripoli hadi kufika mechi ya mwisho na Al Masry, ubora wa Simba unaongezeka. Sasa hiyo inatupa sisi wana Simba confidence ya kwamba mechi hii tunavuka, kwa sababu Stellenbosch Tuna uwezo wa kumfanya chochote pale pale nyumbani kwake. Bahati na apply kwenye mpira wa miguu lakini sio kwa Simba Sports Club. Ni makosa ambayo tuliyafanya mechi na Kaizer, mechi na Orlando, makosa ambayo tumeaccumulate na kuyaingiza kwenye sehemu ya masomo, na ndio maana tunasema mechi hii na Stellenbosch Simba anakwenda fainali, sababu hatuko tayari kuona tunarejea makosa yale. Lakini ukiangalia kwenye mizani Simba na Stellenbosch, Simba tuko juu sana in terms of kila kitu. Sasa huo ubora ambao unatuweka sisi juu ndio ambao tunakwenda kuutumia katika mechi hii ya marudiano, Simba aende hatua inayofuata. Ndio maana tunajiamini sana ya kwamba sisi tunakwenda fainali.
Semaji kuhusiana.